Karibuni wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tuko hewani bega kwa bega, tano kwa tano, tuko en direct tariki 13 mwezi huu wa Februari, mwezi wa pili 2025 katika jiji la Baraka, mkutano mkuu ambao jemadari mkuu ya Amuri William Yakutumba aliandaa, na kwa sasa mambo yote yanaenda sambamba. Amuri Yakutumba amekasirika kabisa na kusema vita ni sherti avishinde, na kwa hiyo tumeshukuru sana kwa ndugu wote walituandikia na wale ambao wanajabone kwa sasa. Radio ni hii, television ni hii, shukrani zaidi. Jemadari mkuu Amuri Yakutumba tayari amewasili katika jiji la Baraka akiorozesha wa vijana wengi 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 sana, na kila mtu anasema tunaenda pambana vita, na tunaona kwamba mambo yatakuwa sambamba. Kwa hiyo sikiliza kwa makini yale ambayo jemadari mkuu aliyazungumza kuhusu vita vitakuwaje, na anazungumza kwamba hawatatumika pamoja na jeshi la nchi. Jeshi la nchi litakuwa upande wao na wazalendo upande wao, na ni sherti vita hivi apate kuvimaliza. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kwa makini sikiliza sauti ya jemadari Amuri Yakutumba. Tuko en direct tariki 13 ya mwezi huu wa pili 2025.
Zetu tuko nazo ndani ya nchi ya Kongo, na ndio maana tunapigwa vita, lakini tutakwambia hivi, kama peuple congolais tuko pamoja, tuko unis sisi wote, hakuna kitu wataweza, sababu hawatatuma soda wapo kutoka kule kuja kupigana huko, batatuma vifaa, tunabagonga, tunawapiga, tunawapiga, banakufa, wanarudia, batashindwa tu, na bazungu batashindwa. Ikiwa hii nchi ni yetu ambayo Mungu alitupatia, hatutaogopa chochote. Tunapaswa tukue unis sisi wote, tusimame wima kama mtu mmoja, tupiganishe hii vita. Hasa sisi watoto wa mashariki tunapaswa kusimama wima, tunamuunga rais mkono, tunapambana vita, tunafukuza adui, tubakie na eneo yetu, badala tufanye maendeleo ndani ya eneo yetu. Nord Kivu na Sud Kivu ni nchi ambao au ni province ambazo ziko na mali mingi, maendeleo itakuwa mingi hapa. Kwa hiyo tufanye nguvu, tufukuze adui na bajeunes basimame, bajiunge pamoja na mouvement CNPSC. Tuko hapa, bajiunge na wazalendo, na wakati wanajiunga na wazalendo, kuko vitu ambavyo tutavipata, vitu viko. Usiseme kwamba hatujue, hamuna silaha, hatuna hiki, hatutapata hiki. Wewe uje ufike kwetu, ujiorozeshe, tuangalie namna gani tutakwenda kufanya kazi. Kuko programme ya DDRRC, ile programme itakuwa ya démobilisation, itakuwa wakati ile tunafanya vita, msizani kwamba mtaingizwa mujeshi par la force. Hapana, tunafanya vita, tunamaliza vita. Après avoir kumaliza vita, kuna wale wataamua kubakia ndani ya jeshi la serikali na kuendelea kazi ya jeshi la serikali, na kuna wale ambao watasema no, mimi narudia kunyumba mu maisha ya kawaida. Ile ndio programme ya gouvernement jinsi iko, itatumika na wazalendo. En plus de ça, wazalendo watatumika tofauti na FARDC, mais tutabakia mu cadre ya collaboration. Ese mu cadre ya collaboration. Ile ni kitu inatuma sisi tuwaite. Ese ese, mimi nasema nguvu zote zijitokeze, nguvu zote, jeunesse jitokeze, bababa bajitokeze, kuna namna yao, si ndio vile? Wamama wajitokeze, kuna namna yao. Ese nadhani wa masikio ndio vile. Hakuna mtu wa kubakia sema no, bado kupigana kule, wewe unabakia hivi tu. Fanya kazi yako na wewe, kila mtu afanye kazi yake, kanisa ifanye kazi yake. Majini bure, sisi wote hapa hapa, kama wanakuwa na nguvu, sisi wote hapa hapa hapa. Ese hakuna kwenda Tanzania, tunapiga marufuku, tutatia nguvu majini, tutatia watu majini, tutatia watu kwenye bahari pale wa marin, tucontrôle watu, hatutataka watu waende kule. Kama uko mfanya biashara, hatutakuruhusu uende kule.
Tutaambia pia watu wa migration, hatupendi kutosha laissez-passer ya mtu mwenye hatujue ni mfanyabiashara. Kama uko mfanyabiashara utapewa ile laissez-passer. Ese. Na ya mwisho napenda kusema kuhusu watraîtres au wasaliti. Miongoni mwetu kuna wasaliti wa Kongomani, kuna watu ambao wanasaliti nchi yao. Wengine wanasema kwamba wanakuwa wanapigwa na telefoni kule, kama tunafika Baraka, wewe ndio utakuwa maire de la ville, wewe ndio utakuwa chef de secteur, wewe ndio utakuwa hivi. Na watu wanaanza saliti nchi kusema kwamba muache wale wapite, muache wapite. Msaliti yoyote tutatia mkono kwenye yeye iko, tutatia mkono kwenye yeye iko, na tutampeleka kwenye anahitajika kule.
Wandugu watazamaji, baada ya kuhojiana na jemadari mkuu Amuri William Yakutumba pamoja na vikosi alivyonavyo, maana amegawa vikosi kwa sehemu tatu, maana ni jeshi wa vijana wamejiandaa kabisa. Kuna kikosi ambacho kitapambana huko juu milimani, kuna kikosi ambacho kitalinda mji na kina kikosi ambacho kitakuwa kwenye barabara namba ya 5. Naye amejiandaa kabisa na anasema tupate kumkumbusha Rais Kagame, Paul Kagame wa Rwanda kusema ya kwamba asisahau vita vya Songa Mbele kama jinsi tulivyoeleza ya kwamba walipoingia tarafani Fizi nini waliona na ngapi walipoteza. Kwa hiyo mboleo ni sherti ipate kuonekana katika tarafa la Fizi na vile vile katika nchi yetu ya demokrasia ya Kongo, baada ya watu elfu zaidi ya 3 kukufa nchini Goma, bila kuhesabu wale ambao walikufa katika vijiji na wale ambao wanaumia mpaka sasa wangali wanahaga dunia. Unajua ya kwamba ni sherti kisasi kipate kulipwa. Naye jemadari mkuu wa Amuri William Yakutumba amehakikisha ya kwamba vita ni vita, si lazima Rais Felix Tshisekedi aende kukaa kikao na hawa Wanyarwanda, hawa wa M23, hawa wakina Nangaa. Anasema hapana, ampe tu muda, na anasema ni sherti Rwanda na ulimwengu tatambua ya kwamba kuna kabila la Wabembe na kuna mtu anayeitwa Amuri William Yakutumba. Ametoa maisha yake na kusema ni sherti akomboe Kongo, sio kukomboa Kivu, sio kukomboa Goma, atakomboa Kongo. Jemadari mkuu Amuri William Yakutumba leo tariki 13 ya mwezi huu wa Februari kabisa saa 7 angali anatotomba kwenye uwanja wa ndege hapo Baraka. Alianza vipande vya asubuhi na hapo mumeona tulikuwa en direct. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji, tusivunjike moyo, tuwe tujiunge pamoja kama Gisa alivyosema, tumsupport kimawazo, tumsupport kimaombi, tumsupport vile vile kwa misaada. Unajua ya kwamba tatizo ambao iko katika jeshi letu ni Wanyarwanda wako karibu ya rais. Rais karibu yake pana Watusi karibu 7 mzima ambao wao wanaitwa ni washauri wa rais. Na hivyo vikao vinasababisha rais kukosa kutimiza yale ambao wanaweza kuwa nayo kama mzalendo kuhusu wanani hawa wazalendo. Kwa hiyo sisi sasa raia tupate kusapoti watoto wetu, ukituma kama gisi tuliona wengine walitangulia tayari wanaanza sukuma saki za unga, wanasukuma mafuta, wengine wanasukuma maharagi, wengine wanasukuma chumvi, wengine sukuma dawa, wengine sukuma gari, mwingine yani tufanye juhudi yote watoto wetu walio Ulaya na nchi mbalimbali tujaribu kabisa kujitoa na kusapoti watoto wetu ambao wanasema ni sherti wakomboe Kongo. Hapana Nord Kivu, Sud Kivu. Kongo itakombolewa baada ya kumaliza vita vya Nord Sud Kivu, wataelekea Ituri. Baada ya kumaliza Ituri, Mheshimiwa Amuri Yakutumba atashuka Fizi, aende maliza, atashuka huko Kinshasa aende maliza maneno ya Bandundu ya Mombondo. Kwa hiyo tunawaomba popote mlipo, amkeni sasa, saa imetimia ya sisi Wakongomani tupate kusapoti watoto wetu ambao wamejitoa kabisa na watatenda kazi, sababu Biblia inasema mtenda kazi anastahili mshahara wake.
Na huo mshahara wetu ambao tunaweza wapa ni kuwasapoti ili wapate kufanya kazi mzuri. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ni marefu kabisa ambao tunaweza kuyazungumza. Mtapata marefu yote jinsi alivyoanza na mwisho kwa wakati mwingine. Kwa sasa tulipenda tuwape tu taarifa hiyo kusema kwamba jemadari mkuu Amuri William Yakutumba amesimama kabisa na amejitoa ili apate kumaliza vita mashariki mwa Kongo. Na vile vile kunakuwa vikosi ambavyo vimeandaliwa. Kuna vikosi vya wandugu zetu wa Fuliro ambao wamechangana pamoja vile vile na Wabembe, kama vile jemadari Rene Itongwa ameteremuka upande wa Uvira akiwa huko pamoja na Wamakanaki, na upande wa Fizi kule vile kuna Mfuliro ambaye anaitwa Ngoma Nzito. Yani watu wa vijana wanajiandaa kama vile wanaenda cheza kabumbu.
Développement na wakati nchi itanyang'anyiwa. Eske vinawezekana?
Na huo mpira mara hiyo mtahujua ya kwamba Kivu si Kivu iliyojulikana kwa hali ya Nord Kivu gisi walikuwa wakiingia, unasikia wanakuwa Kanyabayonga, unasikia kesho wanakuwa Rutshuru.
Hakuna. Hakuna développement mnaweza fanyiwa hapa na wakati nchi itanyang'anyiwa. Na ndio maana sisi sote tunapaswa kuangalia namna gani kuporter soutien kwa chef de l'État kwa ile initiative yake ya kukatala ile mambo yote yenye Rwanda yako na muimposer kule.
Sud Kivu pana wachezaji wasiokuwa wa kawaida, na ndio maana mnajua ya kwamba vita vya Sud Kivu vitakuwa mapambano makali, tena mapambano ambao itasababisha Rwanda wapate kujua kwamba Wakongomani si watu wa mzaha.
Tunapaswa kumwappuyer kwa ile ese na pamoja na ile tunasema kwamba jambo lingine ni kusema kwamba vijana wako hapa, vijana wako hapa wengi tu.
Na vile vile tunapongeza na kushukuru wandugu wote ambao wanazidi kutuandikia tena, na hawa ambao wametusapoti vile vile kwa kutuma MB au mega kwa wale ambao kabisa Mungu azidi kuwabariki.
Mjue kwamba vita wakati watu wako wanapambana vita, watu vijana wanachokaka, hawa wanapaswa kuchoka, wamekwisha kufanya vita sana sana sana.
Na wewe ukiwa nayo saidia ili tupate kutembea. Unajua tuko hapa na pale, tunaposikia habari ziko huko tunaelekea huko, tunaposikia huko tunaenda huko.
Kuna watu hapa ambao wanakuwa na mablessures mingi, watu walishapata shida mingi, tulishapoteza mingi ndani ya vikosi vyetu, na nécessairement jeunesse iko chef de l'État alilancer appel kusema kwamba jeunesse isimame.
Kwa hiyo kutusupport vile vile kwa kutuma nauli, kwa kutuma mega MB itakuwa vizuri sana, maana utakuwa unapata habari siku kwa siku. Na tayari tumebadilisha kwa wabone wetu wote ambao wako pamoja nasi, kutakuwa kunakuwa vipindi viwili kila siku asubuhi na jioni, tutakuwa tukisukuma habari kufatana na gisi dalili zitakuwa.
Ese Baraka wangapi walisimama? Baraka wangapi walisimama? Wenyewe walisimama ni wangapi? Baraka ese hatuyaona kurépondre appel ya chef de l'État, anasema vijana wasimame, peuple congolais isimame.
Shukrani kwa wandugu wote wanaotufuata. Jemadari Amuri Yakutumba amehakikisha kwamba hakuna negotiation, sisi na Wanyarwanda vita ni vita, na tayari wanajiandaa.
Kama tukiangalia mzuri, tukiweza sana vyenye mzee Laurent Kabila alisema kuko.
Kwa kumalizia, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, maana mambo yanakuwa matamu. Jeshi la Burundi linasema ni sherti Kagame apigwe. Sasa unajua Kagame anaogopaka Mrundi, anaogopaka kabisa, sababu Mrundi ni Mrundi. Na wa Burundi wakiwa sehemu pamoja na wazalendo, yani ni shida. Na ndio maana mnaona hapa moto inaanza waka machoni pa Kagame. Wazungu kesho itakuwa CCLF Yakutumba, anasema hakuna CCLF, vita ni vita. Tunashukuru sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ni kipindi Jabone, sukumia mwingine, sukumia mwingine lenke hii ili apate akuwa anapata habari kila siku nono tena tamu za ukweli. Miaka 5 tuko kwenye mtandao, tuko kwenye television, tuko kwenye radio, iwe en ligne, iwe FM, tuko kwenye television hii wanaita numeric. Tuko tayari kuwapa chakula kizuri, yani habari isiyokuwa ya uongo kama mitandao mingine. Ni Biosa Amasa, ndugu Hamisi Mwanuke. Chao.